Mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena tumeachilia video nyingine ambayo ni muhimu sana kwa ajili yako. Lakini please bonyeza subscribe button unaiona chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za aina hii kila wakati tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na dalili za ugonjwa wa kaswende, chanzo chake pamoja na tiba. Dalili za ugonjwa wa kaswende, chanzo na tiba. Ugonjwa wa kaswende kwa kitaalam au kwa jina la kitaalam hujulikana kama syphilis. Kaswende ni miongoni mwa magonjwa ya zinaa ambayo hutokana na maambukizi ya bakteria wanaojulikana kwa jina la Treponema pallidum. Unaweza kupata ugonjwa wa kaswende kupitia mgusano au direct contact kwenye michubuko au vidonda ambavyo tayari vimeathiriwa na bakteria hawa. Michubuko au vidonda hivi huweza kutokea kwenye maeneo mbalimbali kama vile mdomoni, kwenye uume, kwenye uke, sehemu ya haja kubwa na kadhalika. Lakini unachotakiwa kufahamu pia, 99% ya maambukizi haya ya kaswende watu huyapata wakati wakifanya tendo la ndoa. Kumbuka, watoto pia wanaweza kupata ugonjwa wa kaswende kama mama zao wenye ugonjwa huu hawakupata tiba. Kwa kitaalamu hii inajulikana kama congenital syphilis. Kwa hiyo mtoto pia anaweza kupata ugonjwa wa kaswende endapo mama hakupata matibabu. Ambapo sasa hii endapo mtoto amepata ugonjwa huu wa kaswende au syphilis, kitaalam sasa tunaita congenital syphilis. Huwezi kupata kaswende kwa njia hizi: kushare vyoo, kushare vijiko au vyombo vya kulia chakula, kuvaa nguo za mtu mwingine na kadhalika. Hii ni kwa sababu bakteria wanaosababisha ugonjwa huu wa kaswende hawawezi kuishi kwa muda mrefu nje ya mwili wako. Watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa kaswende. Nimekuchambulia baadhi ya makundi ya watu ambao wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa kaswende. Watu hao ni miongoni mwa watu hao ni kama vile wanaofanya mapenzi bila kinga au tunasema ngono zembe, wenye wapenzi wengi au multiple sexual partners, wanaume wanaofanya mapenzi na wanaume wenzao, wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile, wenye maambukizi ya VVU, wenye wapenzi ambao tayari wana ugonjwa huu wa kaswende. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa kaswende au syphilis. Dalili za ugonjwa wa kaswende ni zipi? Ugonjwa huu wa kaswende umegawanyika kwenye hatua kuu nne. Tuna primary, tuna secondary, tuna latent pamoja na tertiary. Kwenye hatua mbili za mwanzoni au primary and secondary, kaswende huambukiza zaidi. Lakini kwenye hidden au latent stage, kaswende hubaki kuwa active, lakini mgonjwa anaweza asionyeshe dalili zozote. Na kwenye tertiary stage, hapa ugonjwa huu huleta madhara zaidi kwenye afya ya mtu. Twende tuangalie kwenye stage namba 1 au primary syphilis. Hapa huhusisha wiki 3 mpaka 4 toka mgonjwa kuambukizwa na bakteria hao ambao wanasababisha ugonjwa wa kaswende. Hapa dalili zinaanza kuonekana kama kidonda kidogo sana ambacho hata hakina maumivu yoyote. Kidonda hiki kidogo hakina maumivu yoyote, ila kinakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuambukiza. Mtu anaweza hata asijue kwamba ana kijidonda hichi kidogo. Na kinatokea sehemu ambazo bakteria wameingilia mwilini mwako kama vile kwenye mdomo, sehemu za siri au kwenye njia ya haja kubwa. Fahamu pia kwamba kidonda hichi kinaweza kutokea sehemu ambapo nimesema bakteria wanaingilia kwenye mwili wako, ambazo nimetoa maelekezo nikaorodhesha baadhi ya maeneo au baadhi ya sehemu hizo za mwili. Nimesema ni kama vile kwenye mdomo, sehemu za siri au kwenye njia ya haja kubwa. Wastani kidonda huweza kuonekana wiki 3 baada ya kuambukizwa, lakini huweza kuchukua siku 10 mpaka 90 kuonekana.
Na wakati mwingine mtu huweza kuwa na dalili moja tu ya kuvimba kwa tezi za lymph au tunasema swollen lymph nodes. Na mtu mwingine huweza kuambukizwa kwa kugusana na kijidonda hiki au tunasema direct contact, hasa wakati wa kufanya mapenzi. Kwenye secondary stage au tunasema secondary syphilis, hii ni hatua ambapo ngozi inaweza kuwa na rashes au vipele, maumivu ya koo yanaweza kutokea, au mtu pia anaweza kuwa na shida ya sore throat. Hizi rashes kwenye ngozi au hivi vijipele kwenye ngozi vinavyotokea au mithili ya vijidonda haviwashi na mara nyingi huonekana kwenye viganja vya mikono pamoja na kwenye miguu, chini ya miguu, japo pia vinaweza kuonekana maeneo mengine ya mwili, na watu wengine wanaweza wasijue mpaka vinaisha vyenyewe. Dalili zingine ambazo unazikuta kwenye secondary syphilis ni pamoja na mtu kupata maumivu ya kichwa, kuvimba kwa lymph nodes, mwili kuchoka sana kuliko kawaida, kupata homa za mara kwa mara, uzito wa mwili kushuka au kupungua kwa kasi, nywele kunyonyoka, tunasema hair loss. Lakini pia mtu anaweza kupata maumivu kwenye joint. Kumbuka, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa makini kwa mgonjwa mwenye shida hii, maana tafiti nyingi zinaonyesha ugonjwa wa kaswende unaweza kuwa na dalili ambazo hufanana kabisa na magonjwa mengine, tunasema non-specific symptoms, hali ambayo inaweza kuwa ngumu sana hata mtu kujua kama ana tatizo hili. Tunaingia kwenye latent syphilis. Hii ni hatua ya tatu ya ugonjwa wa kaswende ambao kwa jina lingine la kitaalamu inajulikana kama latent stage au jina lingine inajulikana kama hidden stage. Kwa nini imepewa jina hili? Dalili zote zilizoonekana kwenye hatua ya kwanza na ya pili zinapotea. Hivyo hakuna dalili yoyote inayoonekana kwenye stage hii. Ndiyo maana ya kupewa jina la hidden au latent stage. Japokuwa dalili zimepotea, ila bakteria bado wapo mwilini, na wakati mwingine huweza kuchukua muda kabla ya kwenda kwenye stage ya 4 au tunazungumzia tertiary stage of syphilis. Sasa tunaingia stage ya 4 ambayo inajulikana kama tertiary syphilis. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba ni asilimia 14 tu mpaka 40 ya watu wenye ugonjwa wa kaswende ambao hufika kwenye stage hii. Hatua hii ya ugonjwa wa kaswende inaweza kuchukua muda mrefu sana, hata miaka, mpaka mtu kuingia kwenye stage hii toka siku ya kupata maambukizi, tunasema initial infections. Na madhara yake kwenye stage hii ni makubwa sana, hata kuweza kuhatarisha maisha ya mgonjwa. Baadhi ya madhara kwenye hatua hii ya ugonjwa wa kaswende ni pamoja na mgonjwa kuwa kipofu au kupoteza uwezo wake wa kuona, hapa tunasema blindness. Mgonjwa kupoteza uwezo wake wa kusikia, kuathiriwa afya ya akili, kuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, kuharibiwa kwa soft tissues pamoja na mifupa, kupatwa na matatizo kwenye mfumo wa fahamu, tunasema neurosyphilis, ambapo bakteria hawa kaswende hushambulia ubongo pamoja na uti wa mgongo. Lakini pia kuna matatizo kama kiharusi au stroke, meningitis na kadhalika. Lakini pia kuna kupatwa na matatizo ya moyo. Kwa upande wa watoto, mtoto aliyezaliwa na ugonjwa wa kaswende au tunasema congenital syphilis anaweza kuwa na dalili mbalimbali, lakini baadhi ya dalili hizo unaweza kuona pia kuchelewa hatua zake za ukuaji kama vile kukaa, kusimama, kuongea na kadhalika. Kuwa na dalili kama za kifafa au degedege, mtoto kuwa na rashes au vijipele kwenye ngozi, kupandisha homa mara kwa mara, ngozi na sehemu zingine kuwa na manjano, tunasema jaundice. Lakini pia anaweza kuwa na dalili zinazohusishwa na tatizo la anemia au upungufu wa damu. Lakini pia anaweza kuwa na vidonda ambavyo vinaambukiza zaidi, tunasema infectious sores na kadhalika. Baada ya kuangalia kwenye vipengele hivyo, matibabu ya ugonjwa wa kaswende ni yapi? Kumbuka nimesema hivi, kama una dalili hizi au una tatizo hili, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako ili upate matibabu na afya yako irudi kwenye hali ya mwanzoni. Baada ya Jua au kupata diagnosis kuhusiana na ugonjwa wa kaswende na ikajulikana kwamba una ugonjwa wa kaswende, unaingia kwenye hatua ya matibabu au ya kupata tiba. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba una ugonjwa wa kaswende, unaingia sasa kwenye stage ya treatment. Na hapa ndipo sasa dawa mbalimbali hutumika kulingana na chanzo cha ugonjwa wako. Lakini kama nilivyosema, kama una shida hii usisite. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tuwasiliane ndani ya Afyaclass kupitia namba unazoziona zinapita kwenye skrini yako. Asante kwa ajili ya kutazama video hii na kuendelea kufuatilia makala mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Afyaclass. Usisite na kukumbusha tena, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za aina hii. Ninakukaribisha tena. Cheers.